Wameshukishwa huku chini, eh. I think ndo hao watu wameshukishwa huku chini. Hawa kuna wale na kuna wengine wako kule chini. Yeah, that's where the people are right now. Guys, hadi huku ni Githunguri on your way to OJ. Actually, acha niwapeleke hiyo side church iko muone church vile imefanywa. Let me just take you there where the church itself is. Imedemolishiwa, imeharibiwa sana, though haijaangushwa bado, but they are saying it must waiangushe chini. Right now walikuwa wanapiga watu tear gas, tumerushwa tear gas. Actually in the plot where I am right now pia walikuwa wamerusha tear gas. I think nimefika side ya church iko. Masanse washaondoka. Let me see a position where I can show you how the church it is right now. Eh? Let me see whether I can get a position where I can show you how the church it is. Kama iamuliwe hii. Let me see. I think you can see how the church it is right now. Nacheki hizo ni vioo zote zimeangushwa chini. Githunguri on your way to OJ. Just a few meters from bypass. Nacheki Sanse wameanza kurudi hii side. Hiyo ni Sanse pia. That the church itself imeharibiwa vibaya sana. Hati nirusha moto. Nacheki masanse hapa vile wako na kuna watu hapo around. Mkuu nataka niendelee kwa nyumba niko hii. Actually sijui kama naweza invite some of the demonstrators kwa hii, but I can see it's risky. Tunaweza ichomea hapa by the inafaa kuangushwa hata. And guys, don't forget to follow the host, tap tap the screen. Sijui kwa nini wanarudi. Actually, church inaharibiwa kwa huyu mwanaume. There is no way mwanaume anaweza kula mwanaume mwenzake. Saa hagi ya mwanaume hii na vile inakwanga imekauka hadi kuliko mikono ya msee, unakulaje? No, I can't. No, siwezi anguka, niko pahali safe by the way. Pastor hajulikani kwenye ameenda. Alitoka, actually alikuwa hapa jana usiku, they had a fellowship here jana usiku jioni. From I think from 9 to I think kitu 12 walikuwa na fellowship hapa. Unakutanga sometimes inaendanga up to 2 p.m. I don't know the Friday actually. Manze unakuta pastor manze anakula kondoo manze, anakula kondoo wenzake manze, anakulaje wafuasi? They can't lack something like that. Yes. Amani. Apendi miau samani. Nasikia actually hajaoa. Maguna Supermarket on your way to OJ, on your way to Tatu City. And guys, don't forget to tap tap the screen. Pastor hajulikani kwenye yako. Mazee, huku nikaa inakuanga asubuhi, mchana inakuanga haleluya, jioni inakuwa chora saba mazee. Huku kanisa mchana inakuanga, usiku na jioni unasikia.
Chora saba. Nikawa I can't understand these things. How can a man eleweki? Unaingisha boro kwa kitu imekauka hadi. Yeah, naishi hapa tu, hapa penye nimekaa ndipo naishi. Naishi hapa kwa hii apartment hiyo Jopa. Jopa apartment guys. Unaweza come, tunaweza kaa hapa manze. Kuna vacant, by the way kuna vacant hapa Jopa like 3 or 4, there is another one imejengwa hapa karibu na hiyo. Naivera imejengwa hapa karibu. Ruiru Githunguri. Haya mazi anachoresha waumini saba. Rent hapa hivi inakuanga 8 one bedroom. 12 one bedroom. Bed sit inakuanga 6. Yeah. Ni ama but the church itself. She, unaishi wapi she? Yeah, maji inakuanga throughout. Hainanga shida. What happened ni ati watu walikuwa na demonstrate about hii kanisa. I don't know, tunaweza sema hivyo. Like imejoin tu. Watu wameondolewa hapa na tear gas, wamerusha watu tear gas sana. Better. I think kulikuwa na like almost 7 to 8 Land Cruisers za hawa masansi wamerusha tear gas, wamechapa watu. Kama upepo. Hata upepo sana Pita tu niko nje. Sijui upepo sasa nitafanyaje sasa. Sasa sijui nitafanyaje. Well, I feel okay. Niko hivi. Bana, rampa B mazee. Haki ya mwanaume nayo unaweza itakia nini sasa na vile inakuanga imekauka. Like seriously. Haki ya mwanaume inakuanga imekauka sasa. Let me show you the other side of the wameenda. The other side kwenye saa watu wamefukuzwa wakaenda, they have moved. Let me show you the place how it is. And don't forget, hapa penye naishi kuna vacant. Just chini ya Job Apartments, opposite Gigi Heights, there is Bakeries. Kuna Naivera yenye imejengwa tu hapa juzi. I wanna show you. Actually huku kumegrow sana by the way, kumejengwa apartment mingi sana. Pastor mgani hiyo mom? Kwa kunyang'anya bwana. This is the place watu unaona hadi wamendoa masansi tena. Let me show you eh. Ndo wale masansi tena pale. Iko Githunguri on your way to OJ. Just few meters. No, not Githunguri town. Githunguri Primary on your way to OG. Few meters from bypass. Church iko tu hapa beside Job Apartments. I think Pastor Peter K, Prophet Pastor Peter K.
The prophet himself.
Ako live. Niko na watu.
No, Majiko, where is that place?
Mogaka ameambiwa afunge.
Majiko sijui uko ni wapi. Yeah, before ufike OJ. Just on a few meters from bypass, by the way. I think like sisi meeting ngapi, but few meters from OJ.
Kezamua
Ni Zoom. Unadai kuona masanse ama? Ndo masanse. Ndo wanashuka. Ah. Ah, ndo masanse wanashuka. Sijui wanaenda wapi guys. Ndo masanse wenyewe sasa.
Wapatangi.
Guys, thank you, thank you, thank you very much. Mweni, thank you very much. Hao ndo masanse wanadai kutupia wasee ni the demonstrators tear gas.
Hadi hiyo sehemu nyingine iko na watu.
I don't know the reason why. Mbona utetee shoga mazi? Mbona utetee mwanaume anakula mwanaume? I don't know kama pia wana yeah, bypass ya Ruiru, bypass ya Ruiru. Walikuwa huko wakaanza wakaimaliza kwanza, sasa walikuwa wanadai kuichoma. Bypass ya Ruiru. Huko unapanda na Uji.
Uje ikawe.
Wameharibu church sana. Wame nini, all the mirrors are down right now. Alimulikisha eh? Two bedroom, it's too rare to get a two bedroom here. But I think Naivera iko na two bedroom. Let me show you the apartment itself. That the Naivera, it's newly built. I think ndo kumeweza kuwa rented. I think it has a two bedroom costing around
Wacha niende nioge uso.
25 to 30 two bedroom. One bedroom inaenda na like 20 huku Naivera 20. Bed sitter wanaweka na 15. It's a studio. Yeah. Naivera kuna two bedroom. Actually watu wanaondoka but right now watarudi tu, lazima wameamua lazima ishuke chini, lazima ianguke. That's Naivera right there. I don't know how you can see it. It's actually a beautiful view. No, it's a studio. It's a studio. It's like a studio. You get what I'm saying. Washirika walikuwa leo wengi, walikuwa wamekuja. Yeah, bed sitter. Iko spacious, iko fiti. Nilikuwa huko juzi, niliona ziko fiti. They are so ziko fiti. Pastor anacholesha watu saba. Si ndio? Si ndivyo ameamua? One bedroom hapa penye naishi I think ni 10K eh. Demonstration about the church itself eh. Hawataki kuiona hapo aki. Kama mzee mtumishi ameamua kukula ile kitu. Mazee unakuta pastor aje anakula wanaume. How? How? Watu ndo wale kule juu wako huko juu. Kasongo naye si unajua #MustGo. Ameamua kukula simu tu. Butchered. Butchered, by that you have to follow me. Nakwanga nimekufollow na unifollowingi mazee.
I watch. Hata nimesikia kitu kaa hiyo like wana date na Mary Lincoln, but I don't know. Unakula wanaume how? Uko na bibi na unakula wanaume guys, how? That building ni building yenye nilikuwa naambia it's vacant, ndo watu wameanza kurent, imeanza kuingua. It's a special building Naivera, it's called Naivera by itself. Eh?
Hii na kutry kukupigia WhatsApp nikaa sina bundles, acha nibuy
Manzi, justice for Simtu, justice for Boychild manzi, tunaumizwa.
But sawa, acha nibuy bundles basi.
Ndo masansi, hao masansi hapa walikuwa wameamua kunini? Ati Mary anafaa achunguzwe cause hata yeye Mary naye amefanya nini? Mademu wa kwaya. Mademu wa kwaya wako, lakini sijui kwa nini anaamua si mtu. No, Prophet aishi hapa karibu hata. Hata hatujulikani kwenye anaishi lakini aishingi hapa karibu. Ndio masansi wanaondoka, sijui kwenye anaenda. I think wanaenda kwa church huko. But I think wanaenda wale wase wako kule juu. I can't say. Cause kuna vile hao wase wako huko unacheki walikuwa wameanza kushuka shuka kidogo. Guys, don't forget to follow the host. Kinuthia Aliza. Prophet Mkula Mkudu, yeah? The sodomizer, eh, himself. Si prophet na si ni prophet.
K, Prophet Peter K. Ona vile watarushiwa matear gas.
Actually, mapasta wengi sana wameingia kwa hiyo kitu. Wengi sana, I've heard a lot of them about kukula wanaume huko nyuma, others taking other kids. Na manze, I don't know, sijui dunia inaishi hapa. Dunia ni kaa inaisha. We are at the end days, right? Guys, tap tap the screen, manze, follow the host, share the live. Catholic, I don't know about the Catholic. Manze, I think the only churches that remain right now it's like PC, Catholic, KIPC. Those are the only churches you can say they are good. But hizi kanisa zinafunganga nowadays. Manze anafaa kutraisiwa najulikana penye yako, tumsalimie kidogo, asalimiwe kidogo manze. Manze mapasta manze majuni wanateta. Majuni huku wanateta. Catholic is actually nimesema the only churches are remaining right now. It's like Catholics, PCAs, CIPCs, those, cause you can't, hawezi sikia kitu kama hiyo kwa nika hiyo. Manze boy child wanaumizwa sana. Manze wanaharibu breaks ya mwanaume manze. Ati wanapata dose. Nani director? Director Jekis. Manze hii kitu manze si fiti lakini. Si fiti. Hawafanyi boy child vifiti manze.
Eh, babe.
No, I don't think kuna kitu kama hiyo kwa Catholic. Sijai sikia kitu kama hiyo. Catholic sijai sikia kitu kama hiyo.
Aha, kidogo tu.
Catholic, I think that a place where right now you can say unaweza enda kuserve.
Kuja hapo sasa.
It's like Catholic, PCs, APC.
Kiasi tu.
Those are the only churches remaining right now, my guys.
Eh, hii ndio inarushia watu manini.
No, not sewage line. Huku si sewage line.
Matia gas. Unaona watu kwenye wamerusha wengine
Ati kuna bro yangu amekula. No.
saidi ya,
Mi hadi sinanga. Mi bro yangu hadi hayuko karibu msee.
lakini hapa kwa church chini ndio wamejaa.
And don't forget me ni oh, eh.
Wanarusha tear gas vibaya.
Maze, don't forget to tap the screen, guys. Tap tap the screen.
Anaona timu ya best. Wewe unasema nini na inaingia hadi kwa manyumba?
What I've said about Catholic, ni ati nimesema Catholic are the only churches remaining right now.
Eh?
Church unaweza enda in a peaceful way, you worship the Lord, mazee unaomba, unatoka, ukuwa tu safe.
Kuna hao, hebu nione kama hapa chini wametoa.
Ati nikughost. Nimekughost, nani? Mazee nashindwa kwani umeshindwa kufinya hii kitu au mara hata. Those are the girls right there. Kuna wasee huko hao pia walikuwa wametupiwa nini? Actually kwa ile building mnaona pale the GG Heights walikuwa wametupatia gas hapo. Kwa hii ingine inaitangwa By Chris pia hapo walikuwa wametupatia gas. And hii ingine iko hapa Jopa. Walikuwa wametupatia gas kwa hii Jopa apartment. Sijui kwa nini hawajui utamu ya hiyo kitu manze. Manze, don't forget to like the videos manze. Tap up the live manze, share.
Hello. Unasema
Githunguri
hiyo time ndio nilikuwa nimeshika.
on your way to OJ.
Unaona gari zote zilikuwa zimetolewa hapa Jopa.
Githunguri on your way to OJ.
Za kina Patson TV, wengine walikuwa kina Kioi zilikuja kwa screens.
Brian, thanks manze. Brian Sheehan manze, thanks for following.
Sasa unaona gari zote zilitolewa hiyo time. Kulikuwa kubaya sana. Ikabidi watu wote wametoa gari.
Hey manze, mi sidai Makaveri manze, namba hiyo msi siwezi dai manze.
But sasa hivi kumetulia, unajua sasa hivi wametawanisha watu. Juu watu walikuwa wamejaa hapa wote.
Manze hiyo namba siwezi dai.
Sasa hivi wametawanisha watu.
Peter Kioi I think ametoka, sijajua ameenda wapi.
Sijui kwa nini watu lakini wanasema kina Peter Kioi wako hapa kwa Mugaka.
Peter Kioi alikuwa hapa, ametoka.
Wako tu.
Let me show you the other side of the church vile kuko. I think acha tuone kama sasa bado wako huko. Wanaweka security or wametoka. There is another new building here inajengwa. It's like itakuwa spacious manze. Mkaribia manze muone where place by the imegrow sana. You can see this apartment here is the precious one. Guys, kukaa mbili kaina wasi. Mzee anaondoka leo just only a few hours ishaingiwa. That building right there inakuanga 2 feet. Inakuanga tu na manze. Ndio kama sasa by the wako huko hadi huko. Ndio. Huku Clinton, you're looking for a wife. Unadai bibi?